Nyumbani.
The KANU leadership under its vice chairman Gideon Moi was in Mwatate for an awareness campaign for its upcoming grassroots elections. Mwatate, which has since independence voted for KANU until the 2007 election when the tide turned against the party, was a crucial starting point for the party in recapturing what was once its stronghold.
2012 tutaweka mmoja wetu mbele awanie kiti cha urais, si ndio? Kutoka presidential, parliamentary mpaka civic itakuwa KANU.
Sisi tuna imani ya kwamba 2012 ikifika sisi tutachukua uongozi.
In achieving its 2012 ambition, KANU said it will not be seeking to form a coalition with any other party as it has done in the past. It said the current coalition is a bitter lesson for Kenyans never to fall into again.
Wale ambao wanafikiri tutakuwa na coalition na kusaidia wengine wanaota.
Mmeona ule utata ambao umekuwa katika serikali, mawaziri hawasikizani.
Tunasema mambo ya coalition isitokee tena.
The leaders urged the locals to shun political parties that don't attract countrywide appeal.
Lakini ukienda kila mahali utakuta mtu ya KANU. Sio ni kweli? Na ndio hiyo chama tunataka kuinua, ndio imalize hii mambo ya mgorogoro ya kusema pande hii ni ya nani, pande hii ni ya nani, ndio tuhusishe Wakenya wote kama kitu kimoja.
Gideon Moi and his team said with KANU set to be celebrating its 50th anniversary next year, they will soon be announcing a timetable of activities towards the big day. Innocent Mbaya, KTN Weekend Prime.